I've been playing in the rain at Jabulani.
Mei 29, 2023, MwAnA kWeTu akiwa mali ya Kwimba mkoani Mwanza, mapema kabisa ya siku hiyo alipokea simu kutoka kwa namba ambayo hakuifahamu. Kwa desturi, mtu akipokea namba ya simu asiyoifahamu unasubiria mambo mawili. Kwanza, aliyepiga simu kujitambulisha, na pili, kujaribu kuvuta hisia ya sauti ili kutambua huyo aliyekupigia simu ni nani. Hapo unatega sikio uweze kweli kweli kumpa haki yake ya salamu, kama ni shikamoo au mambo. MwAnA kWeTu aliposikiliza sauti hiyo kwa sekunde 30 za mwanzo hakuweza kutambua kabisa aliyepiga simu ni nani. Lakini mpiga simu alionekana anamfahamu MwAnA kWeTu, akisema, baba ujambo, baba ujambo, Bwana Yesu apewe sifa. MwAnA kWeTu anasikiliza kwa makini, anajibu kwa unyenyekevu kwa kutamani kuuliza wewe ni nani, lakini salamu ya Bwana Yesu apewe sifa ilimlegeza viungo kabisa. MwAnA kWeTu kushindwa kuuliza wewe ni nani. Mashaka ya MwAnA kWeTu yaliongezeka, na hivyo aliyepiga simu alibaini hilo, alafu akajitambulisha. Hapo hapo MwAnA kWeTu akashtuka, alafu zikamtoka Bwana Yesu apewe sifa na shikamoo nyingi. Aliyepiga simu akauliza, haya baba za siku? MwAnA kWeTu akajibu kwa heshima zote, salama, Yesu apewe sifa, naendelea vizuri, naye Bwana Yesu anaendelea kunifungulia milango.
And dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Aliyepiga simu akasema, naam mwanangu, mlango wa Bwana Yesu wakati wote upo wazi. Jukumu la sisi wanadamu ni kuchagua mlango wenye njia sahihi. Aliyepiga simu akaongeza akasema, nimeambiwa upo Mwanza mwanangu. MwAnA kWeTu akajibu, ndiyo baba, nipo Mwanza. Aliyepiga simu akauliza, mwanangu uko Mwanza mjini? MwAnA kWeTu akajibu, hapana, ni umbali kama wa kilomita 100 na ushee kutoka Mwanza mjini. Hata mimi nikijaribu kupanda ndege hadi Mwanza kumbe itakuwa bure. Kama kutoka Mwanza mjini hadi ulipo ni kilomita 100, Kumbe ni mwendo. Hiyo kilomita 100 ni lami au ya vumbi? MwAnA kWeTu akajibu, ni vumbi baba. Vumbi lenyewe lina nafuu, linapitika mwaka mzima, sio vumbi matope, vumbi kukwama.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hiyo itakuwa kama ya kwenda Mnazi kupitia Mlalo Lushoto Tanga, eh? MwAnA kWeTu akajibu, ndiyo baba. Msikilizaji wangu, usiwe na papara kujiuliza leo MwAnA kWeTu simu hiyo anaongea na nani. Lakini msikilizaji wangu, tambua kuwa huyu anayeongea ni kiongozi wa kiimani, imani ya Kikristo nchini Tanzania. Yaani sisi watoto wakubwa tukisema tuje, itakuwa safari ndefu sana. Tutaanza safari hatuna meno hadi tunafika huko meno yatakuwa yameshaota. Tukirudi huku tutakuwa tuna meno yaliyo imara, huku tukitafuna minofu tu. Hongera sana baba. MwAnA kWeTu anaambiwa maneno hayo na akashukuru mno na baadaye kucheka hiyo habari ya kula minofu safarini. Alafu MwAnA kWeTu akasema, hapana baba, mnakuja tu, njooni tu.
Siku hiyo inakuja,
Huyu akamuuliza MwAnA kweTu kama ameshakwenda kutembelea kaburi la rais wa awamu ya 5 marehemu John Pombe Magufuli tangu alipokwenda kumzika. MwAnA kweTu alijibu, hapana baba, na hata katika ratiba yangu hilo sikuwa nalo, lakini kwa mazungumzo haya sasa sina budi kuliweka hilo katika ratiba yangu. Mazungumzo yanaendelea. Mzee huyu akauliza, hapo ulipo kanisa lipo umbali gani? MwAnA kweTu akajibu kama mita 800. MwAnA kweTu akaulizwa kama anakwenda kusali. MwAnA kweTu alijibu anakwenda kusali. Aliyepiga simu akauliza swali lingine, jina la mchungaji padri wa MwAnA kweTu. Akajibu swali hilo. Maswali yaliendelea na MwAnA kweTu akaombwa nambari ya simu ya padri wake. La haula la kuata lo salale. MwAnA kweTu akagonga mwamba, hakuwa na namba ya simu ya kiongozi huyo wa kiroho. Huyo aliyepiga simu kwa MwAnA kweTu akasema maneno haya, do, huko ni mbali sana. Sasa itabidi tuwe tunakuja kukusalimia kiroho zaidi kuliko kukusalimu kimwili. Haya baba, ngoja tusali. Ikapigwa sala moja maalum kwa ajili ya MwAnA kweTu, na ilipokwisha MwAnA kweTu akaitikia amin. Hapo hapo simu akakabidhiwa mtu aliyekuwa kando na ndugu huyu aliyepiga simu, alafu yakaongelewa mambo mengine akaagana nao.
Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo.
Aliyepiga simu, msikilizaji wangu, ni miongoni mwa viongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wa zamani, ambaye yeye na Baba Askofu Alex Malasusa ndio waliompa MwAnA kweTu mke miaka karibu 16 iliyopita. Haya mawasiliano baina ya ndugu huyu na MwAnA kweTu ya mwisho mwisho yalifanyika Agosti 14, 2018, na ndiyo kusema ni kama miaka 6 iliyopita. Simu hiyo ilimfariji mno MwAnA kweTu na hata siku yake hiyo iliisha kwa amani sana.
Sisi ni barua ya kusomwa na watu wote wote.
Ashukuriwe Baba Mungu,
Anayetushangiliza katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Sisi ni barua ya kusomwa na watu wote wote.
ashukuriwe Baba Mungu.
Anayetushangiliza katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Sisi tu manukato ya
MwAnA kweTu siku ya leo anasema nini? MwAnA kweTu kwanza anajaribu tu kuyatafakari mambo kadhaa yaliyosemwa na ndugu huyu aliyempiga simu: umbali wa nyumba anapokaa MwAnA kweTu na kanisa, jina la kiongozi wa kiroho MwAnA kweTu, nambari ya simu ya kiongozi huyu wa dini, sala aliyosaliwa katika simu hiyo, na mwisho MwAnA kweTu akakumbuka namna alivyoambiwa atakavyotembelewa kiroho. Pili, msikilizaji wangu, na kuomba utambue kuwa kwa miaka mingi katika simu ya kiganjani ya MwAnA kweTu huwa anapokea ujumbe wa kiroho kutoka kwa watu wawili, Baba Askofu mstaafu Stefano Munga na ndugu mmoja ambaye nadhani ni mwalimu mstaafu anaitwa Kaluse. Msikilizaji wangu, hii simu aliyopigiwa MwAnA kweTu na kiongozi huyu hapo awali na hizi jumbe kutoka kwa Baba Askofu Stefano Munga na mwalimu Kaluse huwa ni sawa na kikombe cha kahawa kwa mtu aliyetoka kupigwa na baridi kali, maana ujumbe wake unampa moyo sana na nguvu kubwa mtu ambaye muda fulani amekata tamaa. MwAnA kweTu anawashauri sana sana rafiki zake ambao ni viongozi wa dini kwa ngazi yoyote ile, mathalan usharika, mtaa, vigango au parokia, Kuna siku moja moja ndugu zake hawa anawaomba kama viongozi wa kiroho waamue wao wanawapigia simu kondoo wao awa akina MwAnA kweTu bila ya kujali vipato vyao. Hilo linatia moyo sana. MwAnA kweTu anayetumia makala haya pia kuwasalimu sana sana Baba Askofu Msafiri Ndilu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu mstaafu Stefano Munga, Baba Askofu Emausi Mwamakula ambaye huyu ni kaka yetu mkuu tangu kule Azania Sekondari, Baba Askofu Dr. Benson Bagonza ambaye ni askofu wa Dayosisi ya Karagwe, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na mwisho kabisa Baba Askofu Severino Nemugizi wa Jimbo Katoliki la Ngara. Salamu hizo za heri ziwafikie popote walipo. MwAnA kweTu sasa amekata shauri kuwa nyumba yake haina budi kuwa kanisa dogo, vinginevyo atakosa neema za kutembelewa kiroho na mzee yule aliyempigia simu wakati ule. Alafu mwisho wa siku atapokonywa mkewe waliyempa miaka karibu 16 iliyopita. MwAnA kweTu upo?
Aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea.
Kumbuka tu huko huko tutakuja kiroho. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mchungaji mhubiri, elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Mwimbaji Mkristo, elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
Wanakusoma matendo yako,
Wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
Matendo yako si mazuri na kushauri.
Wewe ni barua, watu wote wanakusoma.
Wanakusoma matendo yako,
Wewe ni barua, watu wote wanakusoma.